Kuvaa nusu uchi sio ndo kupata mwanaume wa kukuoa.
Amen.
Hapana. Ukivaa nusu uchi utamvutia kijana mwenye roho ya uzinifu aje alale na wewe leo afu kesho akuache, kwa sababu anajua wewe ni changudoa.
Amen.
Lakini yule muoaji, hata ukivaa magunia ionekani kiuno kikwapi, ukienda mbele kama unarudi nyuma, mdada wa watu, muoaji atakuja kusema namtaka huyo.
Yes, amen.
Acha kuvaa vibaya. Tanzania lazima tuihubiri ukweli.
Amen.
Wewe umekaa, Mungu nipe mume bora anayejiheshimu, mume nani mpenda Mungu, alafu umevaa kikahaba.
Amen.
Hata Mungu akikuangalia anasema huyu ni kahaba, akacheze na makahaba wenzake.
Amen.
Ukweli unauma, lakini ni bora nikupe ukweli. Mimi sikuja nikubembeleze.
Amen.
Ukinuna siji kula kwako.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mabinti wa Kiislamu wanajua kuvaa.
Amen.
Wamama wa Kiislamu wanajua kujistiri.
Amen.
Anavaa vizuri, hawezi kuona linatembea bado ndio nafanya fanya hivi. Lakini waangalie wa kwetu wanaojiita Wakristo, wamebatizwa, wamezaliwa mara ya pili.
Amen.
Mnapoteza wanaume sahihi kwa sababu ya mavazi.
Amen.
Mnapoteza uwepo wa Mungu kwa sababu ya nini?
Mavazi.
Na wewe mama ndio una jukumu la kulea mtoto wako. Unaona toto lako lina shepu shepu hivi, lina shepu shepu, usianze kulivalisha vitu vya kubana. Mtoto unavomlea ndivyo anavyo nini?
Anavyokuwa.
Wazazi mtadaiwa hiki kizazi baadaye.
Amen.
Mnaharibu. Sasa hivi hadi wa mama na wenyewe ni mama mtu mzima anashindana fashion na mabinti.
Amen.
Na yeye kavaa mapaja nje na yeye anaenda sokoni. We mama ushazeeka, vaa vizuri, uonyeshe mfano.
Amina.